Kwa jina naitwa Sofia Mtema.
Ndio.
Na kila sababu ya kusimama katika madhabahu hii kumshukuru Mungu. Mwaka jana nimemwona Mungu akinitendea na akinitia nguvu. Mwezi wa pili mwaka jana nilikuja madhabahuni, nilikuwa nimekuja kwa ajili ya tatizo la mguu, nilitoka kazini, nilikuwa nimeacha kazi kwa sababu nilikuwa natafuta mtoto. Nikasema Maana mimi nafanya kazi Arusha, mume wangu anafanya kazi Dar.
Ulikuwa unatafuta mtoto.
Kwa hiyo nikaona siwezi, ngoja ni sacrifice. Kila napata likizo wiki mbili sipati mtoto. Nikasema ngoja ni sacrifice. Nikaja hapa mwaka ukaisha. Mwaka jana mwezi wa pili, nikaamua kurudi ili nipate uzao.
Kwa hiyo ukaamua kurudi ili nipate uzao. Ukakaa mwaka mzima.
Sikukaa mwaka mzima. Nilikaa kama miezi tu. Nikaja hapa baba, nilikuwa na matatizo ya mguu. Ukaniambia achana na hiyo habari ya mguu.
Achana?
Na hiyo habari ya mguu.
Achana na hiyo habari ya mguu iliyokuleta.
Yes, yes. Ukaniambia uko tayari kupata mtoto? Nikamwambia ndio baba. Ukaniambia nakuona majira kama haya mwakani utapata mtoto wa kike. Nikalipokea neno, nikafurahi, nikarudi kukaa, nikamwambia mume wangu alikuwa kazini. Akasema sawa, amina.
Ukamwambia kwa furaha.
Nikamwambia kwa furaha mtoto wa kike.
Mwambie jirani yako lipokee neno la unabii utakalotamkiwa leo. Manda borika sakayanta molika.
Akaniambia kwa hiyo napata miniu, yani mtu kama wewe tena kunisumbua. Nikamwambia yeye baba ndio hivyo alivyosema. Akaniambia haya tuamini. Nikakaa, lakini safari haikuwa nyepesi. Ndani ya huo huo mwaka nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu umesha. Nikakaa mwezi wa pili, wa tatu unapita.
Unapita tu. Haidaki.
Nikaanza kusema Mungu wangu, sasa mbona baba si amesema? Nikaamka usiku nikamwamsha, nalia, naambia baba alisema mbona mimba haiji? Tutakuwa tu kuna tatizo, twende tena madhabahuni. Akaniambia hamna, Mungu atafanya.
Sawa.
Tukaomba. Ikafika siku nikaona mbona kama siko sawa. Mwezi wa 4 mbona kama siko sawa, mbona
Mbona kama siko sawa? Ameshaanza kutokuwa sawa sasa.
Nikaenda kupima nikajikuta nimepata ujauzito.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yake. Hapata kuwa aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu katika jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako sawasawa na amina na maneno unayoyatamka katika jina la Yesu aliye hai. Kwa niaba yako, ndugu zako, wadogo zako, kila aliyekuzunguka katika jina la Yesu aliye hai.
Basi tulivyoendelea, shetani akanipiga vita mume wangu, kazi ikakata, akawa tena hana kazi.
Ongeza sauti.
Mimi niko nyumbani, yeye hana kazi.
Si ndio?
Wote tuka mwezi wa 3, wa 4, wa 5 hatuna hela ya chakula, wa 6 tukapiga magoti tukamwomba Mungu. Nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu umeshanipa mtoto tumboni, basi naomba unipe na kazi. Atakula nini? Tukaanza kuomba. Mungu akanipa kazi mwezi wa 7. Nikaondoka nikarudi tena Arusha Ngorongoro, nikafanya kazi. Mume wangu yuko nyumbani, huku naomba. Sasa ni kazi ngumu na mimba, lakini inabidi tu nifanye kazi kwa sababu sina hela hata ya chakula nyumbani. Basi nikapambana. Ilipofika mwezi wa 10, Mungu ilikuwa kuna ibada ilikuwa inaendelea.
Unataka upate mimba ulale, sio? Waanze kutematema tu mate tu. Tu. Wanakuza sema mtoto mzito mzito. My friend, changamka. Sema amina, punga namna hii wewe. Barikiwe sana.
Ilipofika mwezi wa 10 kuna ibada inaendelea, niko YouTube naangalia, nikaambia nafuatilia YouTube usiku nikiwa nimepumzika.
Unafuatilia YouTube.
Nikamuunganisha mume wangu, nikamwambia Mungu naomba apate kazi. Kazini hawakujua kama nina mimba, nilinyamaza kimya. Wakati nafanyia interview hawakujua, wanifanyia online. Kwa hiyo nikaenda, wanashangaa mbona huyu ana tumbo.
Sawa.
Wakaniita, wakaniambia una mimba. Nikaambia ndio. Kwa nini umekuja? Nikaambia nina shida ya kazi. Akanielewa manager. Sasa imefika vita vikainuka, nikaambiwa niondoke kazini. Nikalia, nikamwambia Mungu narudije nyumbani?
Na mtoto ni baraka, sio majanga, sio mikosi.
Ile siku ananifukuza kazi, kumbe mwenzangu nilikuwa nafanya naye kazi na yeye aliacha kazi. Kwa hiyo akanirudisha, akasema kwa sababu ameondoka na wewe ukae. Na namwambia mama naumwa, akaniambia rudi, rudi mtoto asije akatoka.
Mwisho ikaweje?
Nikamwambia mama, mtoto wa madhabahu hatokufa, nitaishi, ataishi. Namshukuru Mungu, ilipofika mwezi wa 11 na narudi kwa ajili ya mapumziko, walikuwa wamenipa mapumziko kazini. Nirudi nimekaa mwezi mmoja, baadaye niende Tanga kwa ajili ya mama, mama akafariki.
Ilikuwa kipindi kigumu. Nilikuwa namtegemea mama, lakini Mungu amenifundisha kwamba natakiwa nimtegemee yeye. Basi nikaa kule Tanga, maana mama alikuwa ashaenda hospitali na kila kitu. Tukaenda hospitali kupima, kukuta mtoto amegeuka vibaya, wakaniambia utafanyia operation. Mwangalia daktari huko na tabasamu, nikamwambia sifanyi operation.
Sawa.
Mungu amenipa huyu mtoto, nitamzaa kawaida. Mama zangu walikuwepo, mama zangu wakubwa. Baba akasema baki Tanga, tukasema hapana. Tukarudi Dar, tukaenda Amana. Baada ya wiki mbili majibu yakawa yale yale. Yule nesi akana niambia, mbona unacheka? Naambia nitarudi tena, mtoto atakuwa amegeuka, nitajifungua. Akaniambia haya sawa, kama unaamini na amina yako iwe hivyo hivyo. Nikaondoka. Lakini tukawa tunahangaika kwamba uko half, kwamba ikitokea hela ziwe nyingi za hospitali na nini, ila nikamwamini Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba mtoto nimzae hospitali ya kawaida, tena ikiwezekana bure, sihangaiki na daktari yoyote. Na mama zangu wakubwa tukaingia kwenye maombi. Siku nikaenda kliniki Kinyerezi Segerea, nikakutana na dokta mzuri ambaye alikuwa rafiki yangu. Akanipima akaniambia mtoto ameshakaa vizuri, ukijisikia. Basi ilivyofika siku nikajifungua salama, namshukuru Mungu.
Yesu makofi mengi. Kwa hiyo umepata mtoto
Nimepata mtoto wa kike sawa sawa na neno la unabii, na ulisema she looked genuine like me.
sawa sawa na neno la Bwana.
Siku ametoka tumboni kila mtu alikuwa anasema huyu mtoto ni kopi yangu.
Wow.
Namshukuru Mungu, nasema asante Mungu amenishindania, amenipigania, nimemuona Mungu katika madhabahu.
Amen. Barikiwe sana. Geuka hapa tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa muujiza huu mkubwa ulioutenda. Tunashukuru pia kwa maisha ya mama yake, na naomba azidi kumfunika. Endelee kuwainua hao watu wakawe na baraka kubwa. Ranta maloria basika yanda bokai.